Mpya wa Manara, maana kwa tetesi za chini ya kapeti Manara hivi karibuni anaenda kuongeza mke mwingine.
Labda sio mkoa huu.
Hivi
Labda ende Handeni kwa Msisi huko Mazingara Sua. Hapana, kwa mkoa hapana.
kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Hamna kaka, napoelekea kaka sasa utakuwa utu uzima ovyo.
Kipi?
Sasa hivi amtafute mwanamke ambaye yani mwanamke huyo asiwe na uzazi. Anaona vizuri, yani uzazi ashamaliza. Ikiwezekana hata siku zake pia mwanamke pia awe ashafunga.
Ejigo na yeye.
Sio ijigo, yani mtu ambao kuja kurelax.
Okay.
Unajua kinachomtofautisha kufikia hivi ni age ya Zailisa na yake. Kaka unajua ana 50 na kama sikosei. Sasa ukiangalia Zailisa bado damu changa. Unaona vizuri eh? Digidigi kama hindi la kuchoma lile. Sasa kuna nini nafikiri? Kwa hiyo mimi nachomshauri kakaangu, yani akitaka hivi vyote vimwepuke kama kweli wameachana, atafute mtu ambaye tayari ameshakomaa siku, amtafute mtu tayari kwamba huyu ameshazaa, yupo kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuishi maisha yake.
Nataka uzungumzie hili la mwisho, maana najua unachelewa. Hili la mwisho. Tukitazama Zailisa ameweka wazi kuwa Manara hajawahi kumnunulia hata nguo ya. Kweli Manara jinsi alivyo na ubalozi wote aliokuwa nao na makampuni yote anafanya nayo kazi, ashinde kununulia nguo ya 500?
Siamini kwenye hilo, ila naweza nikaamini kwenye utashi wa maneno. Zailisa Manara anaweza sikununulie, lakini mengi ambayo unayapata kupitia Manara yalikufanya uwe hapo ulipo. Tusisahau mbachao kwa msala upitao. Usitafune bigi, usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Umeelewa vizuri? Zailisa wa kwa Dulla Makabila tofauti na Zailisa sasa hivi. Zailisa sasa hivi ukilisimama, wakisimama sasa hivi Zailisa wa Haji Manara alikuwa Zailisa wa moto.
Kwa anavaa pedo kujisemea haki.
Kule alikuwa anaonekana Zailisa wa vibobu. Unaona vipi vibobu vya Junior, unaona vizuri.
Anavaa pedo.
Alikuwa anaonekana kule Zailisa wa hivi. Yaani demu fulani wa kawaida. Lakini brand ambayo ameipata kwa Haji Manara asijisahau. Usimtukane mamba kama mto hujavuka.
Sawa.
Usijisahau. Yaani mwema halisi na ubaya akosi. Hawezi kuwa na mema yote, pia hawezi kuwa na mabaya yote. Kwa hiyo kuna machache ambayo amekutengeneza umekuwa wa leo.
Sawa.
Hao hata kina na collection kina nani kina Lulu Hair wanakupa nywele wanakupa nguo kwa sababu walikuona una mtu ambaye amepick na amekupikisha kweli, umepikika kweli kweli, umeiva. Kwa hiyo usijisahau kwenye hilo. Tungemwacha Zailisa Dulla Makabila, angeendelea bwana yake sasa anavaa nini viwigi. Angekuwa anaendelea kumdesign Dula tu kuvaa viwigi kwenye show. Tofauti na huyu ambaye ungemwona sasa hivi.
Endelea yeye kuvaa vipete.
Kabila kabisa yani. Taiti za 12,000 angezipata kule kule, hawezi kabisa.
Kujisemea kaka yetu Manara.
Brand iliyotengenezwa na Manara ni kubwa, the big brand. Haiheshimu sana.
Sawa sawa. Neno moja kwa Dulla anaweza kawa sababu.
Yaani mimi si mshauri. Japokuwa Dula ndio mshirikina, unaona vizuri, Dula mshirikina namjua na ushirikina naupenda. Kwa sababu ukimwangalia hata Dula mwili wake unachale kama kibao cha kashata. Najua hilo swala, lakini mimi simshauri Zailisa rudi kwa Dula. Atakuwa ameenda kufa.
Kivipi?
Kufa hata kwa dau. Labda jana.
Kwa hiyo lile gari
Mchujana kisirisiri wanchujana, lakini kusema kwamba binafsi aende kwa Dula.
Lakini tunakumbuka vizuri alimnunuliaga gari Manara alimpa gari Zailisa.
Nani? Kweli sijui ilipata ajali gari jimetoka. Nilipata mimi nakumbuka mwisho nilipata ajali.
Ndio haijatoka gereji kwa maana Manara hana uwezo wa kutoa gari.
Sijajua sasa behind kwa sababu tuone mwanamke sasa hivi ana request kama mimi. Mwendo wa boda boda.
Alikuwa wewe na yeye hamna tofauti, ila uzuri wewe una gari yako umenunua na elimu ukapewago kipindi kile.
Na mwendo wa boda boda.
Kwa hiyo yeye mwenzetu kaingia kwenye umaskini asirudi kule.
Asirudi kwa Dulla Makabila.
Lakini Dulla inaonekana
Akitaka brand yake itulie vizuri, asirudi kwa Dulla Makabila.
wanasema kwa sababu ya hichi.
Haiwezekani. Zai tu labda huenda tu mwenyewe alikuwa na muda wake, target zake, target zimeisha, akaamua move on.
Sawa sawa, sisi tuseme asante sana.
Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Kwa mara nyingine tena umepata ubalozi. Pengine wanatazama nini kwako?
Kikubwa ushawishi ambao ninao.
Okay.
Alafu userious. Mimi ukiachana na ushawishi, userious, na kuwa smart, kuwa na timetable ya kufanya kazi, discipline.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda mtu anapotoa fedha yake kuja kuniamini mimi, basi pia apate kile ambacho amekiona kwangu ambacho first kilimwaminisha kuweza kunipa fedha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo binafsi naweza kusema kwa wengine au kwa mtu mwingine huwezi kuvipata. Nikipata deal, hakikisha deal kwamba linafika pale ambapo wenyewe wameona kwamba huyu mtu anaweza kulifikisha. Lakini nidhamu ya kazi. Hamna mafanikio bila nidhamu, nidhamu ya kazi. Lakini pia ushawishi kwenye jamii. Hawa ambao tumewalenga leo watumie product yetu, bidhaa yetu ya KVS Group Limited, tunamaanisha kwamba je, inaweza kuwafikia? Mimi ndio mtu pekee mmeweza kuona hata kampeni zangu ninazofanya tu za Mwenyezi Mungu zimefika mbali.
Itakosaje leo KBS isifike mbali? Kwa sababu na zile attachment zangu tofauti tofauti ambazo zinaweza kumgusa mtu na akaipenda bidhaa yetu na akaitumia.
Sawa sawa. Mdogo wake na Manara.
Mdogo wake na Haji Manara.
Okay, kwenye hili ambalo limetokea kwa kaka yako, nini hasa kwanza unazungumza? Tuanzie hapo.
Kwangu mimi kawaida, kwa sababu hata vikombe kabatini vinagongana. Kama iko hivyo. Japokuwa kwenye uhalisia naona kama kuna mapicha picha yanaendelea. Na nikisema picha picha mtakuja kunielewa tu siku. Mtakuja kusema kumbuka na maono. So mimi bwana, mimi nimetakaswa. Kwa hiyo hivi vitu naviga sijagi kwa ushabiki kuviongelea. Nataka nifanyie research ya undani.
Okay.
Behind utakuja kuona kuna kitu kimejificha, lakini kama ndio reality kinachoendelea, mimi naweza kusema kawaida. Kwa nini uje kusikia watu wameachana? Si aliachwa Ruby? Si aliachwa, si aliolewa pia kwa Mbwembwe?
Ndio.
Si aliachwa Rushaina?
Ndio.
Na leo sikuachwa Zari.
Ndio.
Kawaida. Kuachwa Zailisa leo kawaida. Vitu vya kawaida sana kwa sisi ambao si tumeruhusiwa kuoa na kuchagua zaidi ya wanne.
Sawa sawa, lakini ndo kutoleana siri za ndani.
Sasa hapo kuna mawili. Hapo kuna mawili. Kwenye kutoa siri za ndani kuna mawili. Unajua siku zote ukiona paka imefikia hatua namna hiyo, nimekuambia huenda kuna kitu kinasukwa.
Okay.
Mimi na wewe hatukijui.
Ni kweli.
Unaona vizuri? Au huenda labda kuna biashara kupitia hili wametaka kutengeneza attention kubwa ya biashara. Mimi leo niko tofauti nitakachowajibu. Biashara kubwa, wakasema hapana, attention lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama imetokea ni hivyo, ikitokea ni kweli wamewin.
Okay.
Wamewin kwa 100%, lakini wamefeli vibaya kwa watu ambao wanawatazama. Kwa sababu ukiona paka vitu vimefika kwenye mitandao vya kifamilia, tunakugombana kupo kwa mwanamke na mwanaume, lakini sio hatua kusema kwamba kutoleana siri za undani. Unaona vizuri, mwenzangu anilizishi, mwenzangu afanye hivi, mwenzangu anakibamia, bado dagaa tu unge mchuzi upate mlo kamili wa mchana.
Mlo kamili wa mchana.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vitamshusha mtu.
Okay.
Unaona vizuri, kama unahisi kwamba wewe ndio njia kupandisha vitamshusha mtu. Lakini kama imetokea kibifu bifu kweli, zile ni hasira, kila mtu anakuwa na hasira yake.
Ndo kutoleana vitu nje, vitu vya Zailisa umeviona pa
Sasa kwani vitu gani ambavyo visema?
kabati limetolewa la kuwekea viatu, kuna nguo, mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zailisa maisha yake yote ameshindwa hata tranka.
hapo sasa.
Yaani au yale manini yale ya wamua wanakopesha, matenga ya wamua wanakopesha.
Matenga yale kweli wa kufunga mabindo yale.
Aise, sio mabindo, yale yanaitwa mafurushi, sawa. AKA nani GB zile, unaona vizuri eh? Pale unaweza kupata GB 1, GB 2, ndio vile. Kikweli imenisikitisha, ndio maana nimekwambia siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini mimi kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna kiki inachezwa hapa kati?
Yani unajua Zailisa kila mwanaume ambaye anatoka naye afu anaachana naye anaachana kwa ubaya.
Ndio, ni kweli.
Unaona vizuri? Naamini hata kama anaenda kuoana na Haji Manara, alishamjua historia ya Haji Manara.
Ni kweli.
Mpaka anaingia alishaona historia ya Haji Manara ikoje. Kwa hiyo sitaki kuamini kama hata kwenye kuachana na hili, kama alivyoondoka kwa Dulla Makabila na Mbwembwe, unaona Vikebei, unaona alivyoondoka kwa yule jamaa nani Mingo, unaona vizuri eh? Yaani tuli huku nyuma ehe. Yaani siamini kama hapa kwa sababu jua haja na mdomo mimi nikasome. Unaona vizuri, haja na mdomo. Unaona vizuri? Na mdomo wake kwa umenolewa kweli kweli. Yaani kwa Zailisa mpaka anaingia pale alikuwa tayari ameshajua kwamba mwanaume anaenda kunioa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kama kujipanga alikuwa amejipanga kisaikolojia. Kwa hiyo siamini kabisa kama Zai anaweza kufanya vile.
Ila uvumilivu unaishaga muda mwingine.
Sawa, inatokea, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani.
Gani?
Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
Kwa nini?
Sijaona, kwa sababu alisema wanaona wenzako amepita. Ukiona leo wenzako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa hiyo sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya